Na kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi. Na katika michezo, kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amekubali uwezo wa kiungo Udo Etok David, raia wa Nigeria, ambaye alikuja kufanyiwa majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi. Na mkumbuka mtazamaji, na wewe unaweza kushiriki nasi kwa maoni yako juu ya habari zetu kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram kwa jina moja la Dodoma_TV. Naam, karibu sasa mtazamaji, hii ni Taswira ya Habari. Mimi ni Alfred Blahe na moja kwa moja tuanze taswira ya habari. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Jumatatu Januari 10, 2022 amewapisha viongozi mbalimbali aliowateua juzi Jumamosi. Walioapishwa leo Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma ni pamoja na mawaziri na manaibu waziri wapya, makatibu na manaibu makatibu wakuu wa wizara mbalimbali walioteuliwa Jumamosi Januari 8, 2022. Tujiunge naye Mendi Joseph kwa taarifa zaidi.
Rais Samia baada ya kuapisha viongozi hao Ikulu Dodoma akatoa neno kuhusu aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi pamoja na aliyekuwa waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi.
Kazangu wawili hawa nimewavuta waje kwangu ili waje wanisimamie kuwasimamia nyie. Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Lakini jengine, kakangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye, lakini namvuta Ikulu. Kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona meseji nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea meseji za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania, ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania, msianze kumchafua.
Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema Bunge lipo tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya sita kwa mambo yote bungeni.
Kazi yetu kutunga sheria, ni kazi yetu kuishauri serikali, lakini pia ni kazi yetu kuisimamia serikali. Pale ambapo tutahitaji kuikosoa serikali, itakosolewa kwa heshima, lakini pia itakosolewa kwa muktadha ambao katiba inaturuhusu kufanya hivyo. Katika namna hiyo, mihimili yote ina kazi zake. Na hapa Mheshimiwa Rais, nisisitize jambo moja, maana kuna kuwa na upotoshaji. Rais ni mkuu wa nchi. Sasa wako watu wanachukua hiyo sehemu ambayo imesema rais ni kiongozi wa serikali, lakini rais ana mambo yote, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka viongozi walioapishwa kufanya kazi kwa uaminifu na weledi.
Wito kwamba kila mmoja kwa nafasi yake twende tukaitambue sekta yetu, twende tukawatambue wanaotusaidia kufanya kazi kwenye sekta hizo, ili tujiunganishe pamoja tuweze kufanya kazi yetu na kutekeleza majukumu ya Mheshimiwa Rais kwa weledi mkubwa.
Nao baadhi ya mawaziri walioapishwa walikuwa na haya ya kusema.
Na bahati nzuri nilipata heshima ya kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Kwa kiasi kikubwa naenda kuendeleza pale nilipoishia. La kwanza ambalo nitaenda kulipa kipaumbele ni kuimarisha ubora wa huduma za afya.
Lakini pia natambua kiu ya dunia kuona hii sekta ambayo nimekabidhiwa ya habari na teknolojia ya habari inakotakiwa kwenda. Ninachoweza kuahidi ni kwamba nitaitendea haki. Nitayatendea haki matarajio yote, kuanzia ya Mungu, matarajio ya rais, matarajio ya serikali, matarajio ya chama changu, matarajio ya nchi yangu na matarajio ya dunia katika kuifanya Tanzania kuwa sehemu.
Nikiripoti kutoka hapa Ikulu Chamwino ambapo uapisho wa mawaziri, manaibu waziri na viongozi mbalimbali umefanyika hii leo. Mimi ni Mindi Joseph, Taswira ya Habari.
Naam, na tukipa kisogo taarifa hiyo sasa tuelekee katika taarifa nyingine ambapo tuelezwa kuwa wakazi wa mtaa wa Mlowa Barabarani wilayani Chamwino mkoani Dodoma wameiomba serikali kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO kuwarekebishia miundombinu ya umeme katika eneo hilo ili wapate umeme wa kutosha. Fredi Cheti ana undani wa taarifa hiyo.
Ni miongoni mwa mitaa iliyonufaika na mradi wa usambazaji wa umeme vijijini kupitia wakala wa nishati vijijini REA, lakini bado wananchi wa eneo hilo wanadai kuwa umeme katika eneo hilo umekuwa ni mdogo tofauti na matumizi yake.
Tokea mvua imenyesha, basi umeme siku 3, siku 4 au wiki umeme hatuna, kwa inakuwa changamoto, tunaishi gizani, tunashindwa kula au kwenda kusaga kwa sababu watu wengi na mashine za umeme. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo kama wananchi inatukera na tuipendi iwepo. Tangu nimehamia hapa 2018 ni mvua ikinyesha, yaani mvua ikinyesha lazima umeme ukate, aidha siku 3 au wiki tunakaa tuna umeme, hatuna umeme. Sasa sijajua changamoto ni kwenye nguzo au sijajua changamoto iko wapi, ila mvua ikinyesha tu lazima mkata. Juzi mvua ilivyonyesha tumekaa kama siku 3 tangu Jumapili tunakuja kuletewa umeme Jumatano. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kimsingi kwa zama hizi haitakiwi kuwepo, inatakiwa ifanyiwe ufumbuzi. Kama nguzo zimechakaa basi watatue nguzo zingine, kama kuna shida sehemu yoyote basi waitatue, kama serikali waitatue, ili si wananchi tuendelee kupata huduma.
Umeme ni tarajio letu hapa nani hapa Mlowa yetu hapa. Tunalima mazao yetu, tunategemea nani nguvu ya umeme. Ukisha nani umeme ushakuwepo umeme tupate nani maji. Ushakata nani umeme tu ushakatika umeme maji hatupati nani maji yanakatika. Pia mazao yetu yanahitaji maji kwa wingi pamoja na watu kunywa maji, kutumia maji. Kwa sasa changamoto ni umeme.
Bwana Moses Chilamba ni mwenyekiti wa mtaa huo, ambapo hapa anakiri kuwa swala la umeme katika mtaa huo limekuwa ni kizungumkuti.
Ujue walipoleta na maana kwamba inawezekana kwa kipindi hicho matumizi yalikuwa madogo. Unajua umeme huu ni umeme wa kwanza, yani kabla hatujapata umeme, umeme uliofika ulikuwa ni ule umeme wa kwanza. Kwa hiyo umeme ukishafika ina maana kwamba wananchi wanaanza sasa kuvuta kwa kutumia, yani kwa ajili ya matumizi. Na ukiangalia huu ni mji mkubwa, kwa sababu hapa tu bado hujauzunguka. Ukizunguka utaona kwamba kweli huu ni mji mkubwa na mahitaji ya umeme yanahitajika kwa nguvu. Kwa hiyo sasa matumizi yameshakuwa makubwa, ile transformer tuliopewa imeshazidiwa nguvu.
Vipi kwa upande wa diwani wa kata hiyo? Je, ni majibu gani anatupatia kuhusiana na swala hilo la changamoto ya umeme kwa wananchi wake?
Ni kweli hata mimi niweze kukiri kwamba kwenye kata yangu kuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa umeme ukija kuangalia na mahitaji. Sasa hivi kata Mlowa Barabarani ni kata ambayo imeendelea. Watu wanajenga nyumba za kisasa. Kwa hiyo mahitaji ya umeme ni makubwa sana. Watu wanahitaji umeme kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini ukija kuangalia ndani ya kata yangu ina jumla ya vitongoji 20. Lakini vitongoji mpaka mwaka jana ambavyo vilikuwa na umeme ni vitongoji 7 tu. Vitongoji 13 vilikuwa havina umeme.
Mtaa wa Mlowa Barabarani ni mtaa uliopo katika kata ya Mlowa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino na ni miongoni mwa mitaa mikubwa yenye maendeleo, huku wananchi wake wakitegemea nishati umeme zaidi katika shughuli zao za uzalishaji. Kutoka Dodoma, Fredi Cheti, Taswira ya Habari.
Naam, asante sana Fredi Cheti kwa taarifa hiyo kutoka huko Mlowa Barabarani. Na sasa tuelekee Mlowa Bwawani. Wakazi wa kijiji cha Mlowa Bwawani waishukuru serikali kwa kuendelea kusafisha bwawa lililokauka kwa muda mrefu. Tujiunge naye Shani Nicholas kwa taarifa zaidi.
Japo ngoja ngoja yaumiza matumbo, lakini kumbe subira yavuta heri. Haya yanadhihirishwa na wakazi wa kijiji cha Mlowa Bwawani kwa kuanza kuona neema ya kusafishiwa bwawa lao lililojaa tope kwa muda mrefu.
Hapa tulikuwa tunategemea bwawa letu lichimbwe kwa muda mrefu, yani maana kama miaka niseme kama miaka 10 hivi tuambia watachimba bwawa, watachimba bwawa, lakini halichimbwi. Basi kama hivi tunaona wanaendelea kuchimba, kazi inaendelea vizuri, basi kama wataendelea ili lichimbwe, ingependeza zaidi ingechimbwa sehemu kubwa, yani ifike hata kama hivi wazungushe hivi, hata kule wazungushe, Hata angefikisha kwenye miti ile kule ingekuwa vizuri zaidi.
Hii changamoto ya kuchimba bwawa naishukuru sana kwa mikono miwili kwa uwezo wa serikali jinsi ilivyofikiria kutengenezea bwawa letu.
Wanaona kazi ikiendelea ndio, lakini hofu ya kutomalizika ipo. Serikali iongeze nguvu gani ili kutuliza mapigo ya moyo kwa wakazi hao?
Tulikuwa tunaomba serikali tuongezee mashine nyingine ziwe kama mbili tatu kwa maombi ya wananchi.
Hii kasi wangefanya kuongeza hata magari mengine tena ili kasi iongezeke, maana kwa hivi gari moja na kama hivi tunavyojua sasa, maana walivyoanza kuchimba hatujawahi kuona wanapochimba sehemu nyingine kama hivi. Lakini kwa fikira yangu mimi kuona labda mvua ikinyesha maji yakijaa humu, sijui kama wataweza kuchimba.
Bwana Andrew Adamu Msea ni diwani wa kata Mlowa Bwawani, atufungue chanzo cha bwawa hilo kujaa mchanga.
Chanzo cha kujaa mchanga kwenye hili bwawa kwanza ni wananchi kuvamia maeneo tengefu, manake kwenye vyanzo vya maji ndio chanzo kikubwa sana. Na ilifika hatua ng'ombe, mifugo, manake wakawa watu wananywesha mifugo ndani. Kwa hiyo sasa ile na tunavyofahamu kwato za ng'ombe zile ni ngumu kimsingi, wakikanyaga tu kidogo manake kana kwamba wanatifua ule udongo. Ndio chanzo kikubwa sana cha tope hili kujaa kwenye hili bwawa.
Yeye ni kiongozi lakini ana wakubwa wake. Anafikisha vipi taarifa ili kukata kiu ya wakazi hawa juu ya bwawa hilo?
Kazi kubwa sana mimi niendelee tu kuomba, niendelee kumuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi waandamizi, manake waziri mwenye dhamana, kwamba mtambo huu ni mmoja, bwawa hili ni kubwa na miongoni mwa mabwawa makubwa Tanzania, bwawa la Mlowa Bwawani limo. Kwa hiyo mimi niombe kwanza watuongezee mitambo ya kuweza kufanya kazi kwa wakati. Halafu pili, ikiwezekana basi na ikiwezekana, ikipendeza zaidi sana, wananchi hawa, wananchi wetu wa kijiji hiki cha Mlowa Bwawani, tutawaeleza ni namna gani ya kuweza kutunza vyanzo vya maji ili bwawa hili lisiweze kuharibika tena.
Kuna wakati tunahitaji kusubiri mazuri ingawa yanachelewa. Ikiwa miaka mingi wakazi hawa wamevumilia kukosa huduma walizozifanya kwa kutumia bwawa hilo na sasa linapata tiba. Ama kweli hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kutoka Dodoma, Shani Nicholas, Taswira ya Habari.
Naam, asante sana Shani Nicholas kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sasa kumbuka unatazama kipindi cha Taswira ya Habari kutoka hapa Dodoma TV. Mimi ni Alfred Blahe na tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea tena hapa kutazama taarifa nyingine.
Okay, poa basi tutarejea baadaye. Mambo vipi? Unatazama Morning Power.
Ni kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3.
Utakuwa nami Lucas Godwin na mwenzangu ni Mariam Matundu, Dodoma TV, Chilia Monga.
Notification. Notification.
Na mtazamaji, kumbuka unatazama Taswira ya Habari ndani ya Dodoma TV na sasa tutazame taarifa nyingine. Wakulima mkoani Dodoma wameshauriwa kuwekeza zaidi katika kilimo cha alizeti, kwani kwa sasa kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mafuta hayo.
Mwandishi wetu Yusufu Hansi ana taarifa zaidi.
Wito umetolewa na wafanyabiashara bidhaa hiyo wakati akizungumza na Taswira ya Habari juu ya upatikanaji wa bidhaa hiyo. Wameongeza kuwa changamoto iliyopo kwa sasa ni kubadilika mara kwa mara kwa bei ya bidhaa hiyo, swala ambalo hupoteza wateja kwa kiasi kikubwa.
Japo imesababishwa na kutokana na bei za mafuta kupanda ambazo kinapelekea na sisi wenyewe wafanyabiashara wa mafuta, ambako tukienda tukiagiza mafuta kukuta bei tofauti, tunaichukua mafuta ya jumla, inabidi tukija huku tuongeze na si bei.
Hivi yani kwa kweli mafuta yamepanda bei sana mpaka tunashindwa yani tuwauzieje wateja, maana tu ni wanalalamika vibaya mno. Mteja akienda leo akija kesho anakutana na bei nyingine. Kila tukienda na siku kununua tunakutana na bei hivyo hivyo. Yani maisha tu yamekuwa magumu.
Nao baadhi ya watumiaji wa bidhaa hiyo wamesema kuwa bidhaa hiyo imekuwa ikipanda mara kwa mara bei zake, huku hofu yao ikiwa huenda bidhaa hiyo ikaendelea kupanda zaidi.
Hiyo yote inategemea mvua. Mvua ingekuwa imenyesha hata mafuta bei nadhani isingekuwa bei iko juu sana. Bei ingekuwa ingeshuka kidogo. Sasa kutokana na mvua zimekuwa ngumu sana kwa upande wetu wa Dodoma hapo. Mafuta yanakuwa yako juu sana. Sasa hivi lita moja nadhani mpaka sio shilingi ngapi wauzaji unaelewa. Hii kidogo unaweza kununua 2000, unaona. Haya mengine mpaka 25, 30.
Kwa kweli kifupi, bei za mafuta ziko juu sana. Kila tukipiga simu mashineni, bei ya mafuta wanakuambia imepanda. Yaani sasa hivi tu dumu ni shilingi 100,000. Ukichanganya na usafiri ni bei kubwa inatukuta, yani faida tunapata ndogo sana.
Kwa sasa lita 5 ya mafuta alizeti mkoani Dodoma inauzwa kuanzia 25,000 mpaka shilingi 30,000 kulingana na eneo husika. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hansi, Taswira Habari.
Naam, asante sana Yusuf Hansi, na taarifa ya Yusuf Hansi inatupa nafasi ya kutazama vidokezo vya habari za leo. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Jumatatu Januari 10, 2022 amewapisha viongozi mbalimbali aliowateua juzi Jumamosi. Wakazi wa kijiji cha Mlowa Bwawani waishukuru serikali kwa kuendelea kusafisha bwawa lililokauka kwa muda mrefu. Kimataifa, mataifa ya Afrika Magharibi yamekubaliana kuiwekea Mali vikwazo vikali ikiwemo kufunga mipaka yao, kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi. Na katika michezo, kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amekubali uwezo wa kiungo Udo Etop David, raia wa Nigeria, ambaye alikuja kufanyiwa majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi. Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama Taswira ya Habari. Tuelekee sasa katika habari za kimataifa. Mataifa ya Afrika Magharibi yamekubaliana kuiwekea Mali vikwazo vikali ikiwemo kufunga mipaka yao, kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi. Taarifa hii inasimuliwa kwako na Tadei Tesha.
Vikwazo hivyo vipya kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye nchi 15 wanachama vinaonyesha jinsi walivyofanya msimamo wake kuwa mgumu kuelekea Mali, ambayo viongozi wa mpito wamependekeza kuandaa uchaguzi Disemba 2025 badala ya Februari mwaka huu kama walivyokubaliana awali na jumuiya hiyo. Katika taarifa ya pamoja baada ya mkutano wao wa dharura mjini Accra, Ghana, ECOWAS imesema hatua ya serikali ya kijeshi kuchelewesha utaratibu wa kurejesha utawala wa kiraia haikubaliki kamwe. Jean Claude Kassi Brou ni rais wa halmashauri kuu ya ECOWAS. Anasema hii ina maana kuwa serikali ya mpito ya kijeshi itawashikilia mateka watu wa Mali kwa miaka 5 ijayo. Jumuiya hii inasisitiza wito wake wa viongozi wa mpito kuzingatia shughuli zinazolenga kurejea kwa haraka kwa utaratibu wa kikatiba. Jumuiya hiyo imesema imekubaliana kuweka mara moja vikwazo vipya vya ziada ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa mipaka ya ardhini na angani ya wanachama wake wa Mali, kusitishwa kwa miamala isiyo ya lazima ya kifedha, kufungia mali za serikali ya Mali katika benki za kibiashara za ECOWAS na kuwaita mabalozi wao kutoka Bamako. Wakati huo huo, chama cha kiuchumi na kifedha cha Afrika Magharibi kimeziagiza taasisi zote za kifedha chini ya mwamvuli wake kusitisha wanachama na Mali mara moja na kuzuia nchi hiyo kujihusisha na masoko ya kifedha ya kikanda.
Nam ni Tadei Tesha na habari za kimataifa. Ni muda sasa wa kipengele cha Mtakacho Uvunguni,
Mtaka cha uvunguni,
ambapo leo kutana na mwanamke ambaye ni mfano wa kuigwa katika jamii Mama huyu kupitia kilimo na shughuli mbalimbali za utunzaji wa mazingira amejikuta akipata mafanikio na kuweza kuiendesha maisha yake ya kila siku. Mwananzengo Selemani Kodima ametembelea katika eneo la Mlowa Bwawani na kukutana na mwanamama huyu.
Anaitwa Aksa Mgongo, mwanamke wa mfano katika sekta ya kilimo ndani ya kata ya Mlowa Barabarani, aliyejikita zaidi katika uzalishaji wa mazao ya nafaka. Aksa alianza kulima kwa faida baada ya kuolewa na milango ya mafanikio ilianza kufunguka. Alichokitamani alikipata kupitia kilimo, na mashirika na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na kilimo, mazingira walimtumia kama mkulima wa mfano. Je, mafanikio yake yana mchango gani katika maisha yake na wanawake wengine? Leo katika Mtaka cha Uvunguni tupo naye.
Kwa jina naitwa Aksa Mgongo, mimi ni mkazi wa Mloda. Nyumbani nilikotoka ni Mvumi. Baada ya kuolewa nipo hapa Mloda, nilimkuta mume wangu ni mkulima. Tukaendeleza kilimo, lakini nilichopenda au nilichovutiwa zaidi, tuanzie safari ya hapa karibu. Kilimo nimeona mimi kwangu ni kina faida sana. Na hata utembee kijiji kizima, ukiuliza nani mkulima ni Aksa Mgongo. Nani zaidi Aksa Mgongo. Kwanza hasa hasa napenda nikienda kwenye semina, kuna shirika moja litufundisha jinsi ya kupanda, upandaji wa kilimo, upandaji wa kisasa. Kwa hiyo hasa hasa mimi naona mavuno yangu huwa napata kukifuatilia vile vipimo ambavyo ni wa maafisa ugani hao wanatufundisha. Kwa hiyo mimi nikaendelea hivyo, wanaona kama nasumbuka, lakini mimi wanaona kuna faida ndani yake, maana unafuatilia vile vigezo ambavyo tunafundishwa. Basi kulingana na elimu ambazo tunapewa na mashirika, baadhi ya mashirika ambayo huwa wanapata nafasi na kuingia na kupata elimu humo. Hivi karibuni kutoka humo kwenye kilimo nimenunua ng'ombe kupitia hicho hicho chakula. Baada ya kununua ng'ombe, baada ya mume wangu kufariki, mimi nikaendeleza kilimo, na ndani ya kilimo hiyo faida ambayo huwa naipata, japo kulingana na ardhi ya Dodoma tunapata hasa, yani huwezi ukapata sawa sawa au ukapata zaidi ya matumizi ambayo unatumia. Kwa mfano kuanzia kubelega, kupanda, kulima mpaka kuvuna. Unaona? Kwa hiyo kulingana na kile kitu basi huwa naridhika, lakini najitahidi sana kulima kilimo mseto ambacho unapanda ndani, unapanda mtama au kama ni mahindi unapanda alizeti, lazima nipande katikati au karanga au nini chini ya mstari.
Amekuwa kielelezo ndani ya kata ya Mlowa Barabarani. Je, nafasi hii inakupa msukumo gani katika mapambano yako?
Kwa kweli kupitia mashirika, kupitia, maana sio nyinyi ni wa kwanza. Kuna shirika la Action Aid nao walikuja, walinitafuta, wakanidodosa kuhusu kilimo, yani kuhusu kilimo, nao walidadisi, wakaniuliza faida yake ni nini, kwa nini unakuwa unampambanaji kupitia hichi kilimo? Nikasema mimi kilimo kipo damuni zaidi, maana naona mafanikio yake. Sio nalima ili mradi wanione nalima, lakini nalima napata. Na hususan tena juzi tulipopata elimu nyingine ya kuhusu makinga maji, maana mashamba yangu yalikuwa kwenye mteremko, maji yalikuwa yanaenda kwenye mashamba ya wenzangu. Kwa hiyo nikaanza chakula kikazidi kufia, kwa mavuno yakawa kidogo sana. Basi kupitia vile nikachimba makinga maji, nayo yamekuwa tija zaidi kwangu, yameniongezea. Mwanzo unavyoanza wanaona kama unachezea fedha, lakini hapana, mimi kwa kweli hata haya makinga maji yamenipa faida. Maana ule ubichi uliendelea mpaka wakaenda kuangalia. Mwaka umeshaisha, lakini kuna kijani. Yale majani yanakuwa tena, unakuja unalisha, unauzia wenye ng'ombe, wananunua yale majani basi.
Umewasaidia wanawake wangapi kuwa kama wewe katika nyanja ya kilimo na hatimaye walime kwa faida?
Wapo wengi ambao nawashawishi, wapo wengi tu. Kwa mfano hata hapa kijijini wapo wengi ambao naenda kuwashawishi na walivyoona na wanavyoona Unajitahidi ukimwenda mwingine, hivi mwenzetu unafanyaje? Hivi mwenzetu unafanyaje mpaka inakuwa hivi? Kwa hiyo unamkaribia, unamwelekeza faida na hasara. Kwa hiyo takiwa kuvumilia, maana mwaka mwingine unaweza ukakosa kabisa, lakini unatakiwa kuvumilia, unapunguza hata shamba. Kwa hiyo kulingana na labda heka, labda zipo heka 30, lakini unapunguza kulingana na mwaka jana sijapata, punguza hekari. Kwa unamshawishi, yani unatafuta, yani unamvuta na yeye ili ni wengi ambao wanaendelea kuniuliza, hata ukiuliza baadhi ya wengine, hata kwenye vikundi mbegu tunaletewa na mashirika mengine.
Naam, ni Selmani Kodima na kipengele cha mtaka cha uvunguni, ambapo leo alikuwa pale Mlowa Bwawani akizungumza na mama ambaye amekuwa akifanya shughuli zake za kujipatia kipato na kuendesha maisha yake ya kila siku. Lakini ikiwa bado unaendelea kufuatilia taswira ya habari, ni kuelekea sasa michezoni.
And sets it up towards Park. It's dipped in at the back post, and Manchester United have the lead.
Na katika michezo usiku huu ni kwamba kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amekubali uwezo wa kiungo Udo Etop David, raia wa Nigeria, ambaye alikuja kufanyiwa majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi. Mwanamichezo wetu Jalilu Matereka anatupasha yaliyojiri michezoni hii leo.
Naam, katika upande wa habari za michezo leo, tukianzia pale kwenye Mapinduzi Cup, ni kwamba michuano hiyo inaendelea kama kawaida, lakini safari hii ni hatua ya nusu fainali. Mapema leo Azam wamecheza na Yanga, lakini usiku huu kuna mchezo kati ya Namungo dhidi ya Simba. Timu zote nne ni za kutoka bara na hakuna timu yoyote ya Zanzibar ambayo imecheza hatua ya nusu fainali. Katika michuano hii ya Mapinduzi, kocha wa klabu ya soka ya Simba Pablo Franco amekubali uwezo wa kiungo Udo Etop David, raia wa Nigeria ambaye alikuja kufanyia majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi. Edo mwenye miaka 22 anaweza akapewa mkataba wa muda wote, na mchezaji mmoja wapo kati ya Tadeo Lwanga au Pasco Wawa ataondolewa kwenye usajili wa ligi za ndani na atabaki kwa ajili ya mechi za kimataifa. Lakini pia michuano hii ya Mapinduzi imempa mchezaji usajili. Huyu ni aliyekuwa mchezaji bora wa mechi kati ya Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe, golikipa Hussein Thomas ambaye amesajiliwa na timu ya Tanzania Prisons. Kipa huyo alicheza kwa ubora licha kufunga mabao 2-0 na Yanga, na amesaini kuwatumikia wajalajala hao ambao wamesema wamefanya kazi kubwa kumshawishi asaini. Upande mwingine pia golikipa klabu ya soka ya Simba Jeremia Kisubi rasmi ametambulishwa kujiunga na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar Morogoro kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu. Katika daraja la kwanza Tanzania Bara hivi sasa Championship, ni kwamba klabu ya soka ya DTB imeendelea kufanya makubwa ikisajili wachezaji ambao ni wa kiwango kikubwa kabisa, na rasmi leo wamefanikiwa kumtangaza saini ya kiungo wa viwango vya juu kabisa kutoka pale Ghana, James Kotei. Timu hii imesema kwamba sasa ni wazi wanapoteza muda kwenye Championship, badala yake saizi yao ni kucheza ligi kuu Tanzania Bara, na wanatamani siku ziende kwa haraka wacheza ligi kuu Tanzania Bara. Kotei, nyota zamani wa Simba, sasa moja kwa moja anakwenda kuongeza nguvu ndani ya timu hiyo. Pale Cameroon kwenye michuano ya AFCON, mechi 4 leo zimechezwa. Mapema Senegali walicheza na Zimbabwe, lakini mechi ambazo zinaishiashia Guinea na Malawi pamoja na Morocco na Ghana, na saa 4 mechi ambayo itaanza ni Komoro dhidi ya Gabon. Na hii ni mara baada ya mechi za awali ufunguzi hapo jana kushuhudiwa Cameroon wakiibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Burkina Faso, wakati Cape Verde wakiwafunga Ethiopia. Pale barani Ulaya, baada ya jana Arsenal kufungwa na kutolewa kwenye michuano ya FA raundi ya tatu, usiku wa leo saa 5 Manchester United wanakabiliana na timu ya soka ya Aston Villa katika mchezo mgumu kweli kweli. Aston Villa pia inamtambulisha kiungo kutoka Barcelona Philippe Coutinho ambaye anaungana na kocha Steven Gerrard ambaye alicheza naye pamoja pale Liverpool kabla ya kuwa kocha kwa hivi sasa. Tumalize na hii. Hii ni baada ya kuwa nje kwa muda wa miaka 2.5 akiuguza majeraha ya mguu. Star wa Golden State Warriors Klay Thompson leo alfajiri amefanikiwa kurejea uwanjani akicheza kwenye mchezo timu yake Warriors dhidi ya Cleveland Cavaliers, timu yake ikifanikiwa kushinda kwa pointi 96 kwa 82, wakati ambao Klay Thompson akicheza dakika 20 akifunga pointi 17 na akifunga zile tatu mara tatu pamoja na asisti na rebound. Ubora wa Klay Thompson unatajwa kwamba utaongeza ubora wa timu nzima ya Warriors ambayo ipo miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuchukua ubingwa wa NBA msimu huu. Katika michezo sina la ziada.
Nam ni Mateleka Jariru na habari za michezo, na moja kwa moja Mateleka Jalilu anatuhitimishia taswira ya habari kwa habari hizo za kimichezo. Kumbuka kuwa bado michuano mbalimbali inaendelea pia katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo michuano ya AFCON huko nchini Kameruni kama ambavyo pia tumefahamu hapo, lakini kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Na kufikia hapo mimi sina la ziada kwa siku leo Jumatatu hii hapa tukiwa tunaimaliza hivyo, niseme tu asante, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taswira ya habari, mimi ni Alfred Blahya na asante, nikutakie usiku mwema.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Ya, mi ndo yule chawa wake Langa, chawa wake Roma, sumbuka sumbuko, get the money, sub the commas. Ghafla na trendi kwenye Riz wanansoma, niko Dodoma TV wanansoma, you already know, Money Central Zone, Dodoma Finest.